Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi pia ninamtukuza Mungu.
Jehova.
Matendo makuu aliyonitendea.
Jehova.
Yaani mimi sikutegemea kabisa kama nitaweza kuomba hata dakika 20. Haikuwahi kutokea. Yaani hata huko tulipokuwa tunafunga maombi ya wiki, mwezi, sikuwahi hata kuomba dakika 10. Yaani nikifikisha dakika 10 nasema yaani leo ni hatari.
Vita kali.
Lakini tangu nilipofika hapa Mlandizi, ninamshukuru Mungu.
Amen.
Yaani siamini. Na nazidi kumuomba Mungu azidi kunifinyanga.
Amina.
Azidi kunielekeza, yaani zile tabia zote za nyuma mimi niziache, kwa sababu nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Yaani hata mume wangu ananiambia hivi, wewe hivi ungekuwa mwanaume ungeishi na nani? Lakini mimi nikijiangalia naona kama vile sina hasira, lakini yeye anayeishi na mimi anaona kabisa mimi nina hasira. Alivyoniambia Mama Winnie, nataka tuhamie Kigamboni kwa Helebeti. Nikamwambia wewe umechanganyikiwa au? Hapo na kazi yako mwachie nani? Akaniambia mimi naacha vyote nahamia Kigamboni. Nikamwambia mimi sikufati, yani wewe kama unaenda nenda, kama utalipia kodi mbili Kigamboni na Mbezi sawa, lakini mimi sikufati. Yaani nikashangaa anaongea na yule dada wa kule Helena. Siku tumeenda ibada kule Kigamboni, akamwambia chumba kimeshapatikana. Nikasema Mungu wangu mimi nimekwisha. Mbona natoka Mbezi na hamia Kigamboni? Mimi mbona kama vile baoni simuelewi kabisa. Basi hapo ikatokea ni mara tukaenda Morogoro, nikaenda huko, lakini nilipoenda kule Morogoro nikakuta ibada ni tofauti. Yaani kila siku nikimpigia simu namwambia hivi, wewe unataka mimi roho yangu ipotee wewe, yani lakini wewe na kikosi kazi wewe uende mbinguni, na mimi sitokaa huku Morogoro kwa sababu mimi ibada za huku siziwezi. Yaani kama saa hizi hata mchungaji hajafika kanisani, watu wameamkia huku kukamua mang'ombe kufanya nini. Ibada inaanza saa 6, wakianza ile saa 6 wanasifu vitu ambavyo havieleweki, wanarukaruka. Yaani mimi nikaa naona kama vile nisielewi zile ibada. Ikifika saa 7 ndo mchungaji anasimama anaongea, yani anasoma kama maneno mawili tu, anasema ibada imeisha. Saa 8 tumeenda nyumbani. Nikamwambia mimi hapa sipawezi. Yaani hata kama sina imani mimi hapa hapana, sipawezi. Lakini nilipofika hapa Mlandizi namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu azidi kunifinyanga.
Amen, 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 amen,
Na mimi nisonge mbele, nijue yani kusoma neno. Yaani nifuatilie vitabu vya Mbarikiwa yani kila wakati.
Amen.
Mimi namtukuza Mungu hata hapa nilipofika ni Ebeneza. Mungu awabariki.
Amen.